Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika story hapa kuhusiana na Maulidi Kitenge. Kwamba Maulidi Kitenge bwana alimuoa mwanamke mmoja huko Marekani ambaye anaitwa Deborah na akamtapeli yule mwanamke kwa kuwa anamuomba pesa na yule Deborah akawa anatuma pesa kweli kweli. Unaona bwana, pesa nyingi. Sasa yule mwanamke ambaye anaitwa Deborah wa kule Marekani ameweza kufunguka yote kwa Mange Kimambi, na sasa hivi Maulidi Kitenge bwana, Mange Kimambi anasema amemuoa mwanamke mwingine ambaye ni mbunge ambaye ni Nusrat Hanje, ambaye Mange Kimambi bwana ameweza kumwambia kwamba bwana Nusrat, umeingia katika ndoa ya mwanaume ambaye sie, lakini Nusrat akaja akamjibu Mange Kimambi pamoja na huyo Deborah ambaye pia amemwambia Nusrat kwamba ameingia kwa mwanaume ambaye sie bali ni tapeli. Yeye akaja akasema lakini mapenzi ya siku hizi bwana, kwa sisi over 30 plus ni shida tu. Anasema kwamba sad thing, we become desperate and end up in the wrong hands. Anasema finding love nowadays sucks, matapeli wengi. Anasema kwamba lakini watu ni opportunist, ndoa zinatuponza, kuna wanaotapeliwa hadi nyumba jamani. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba tatizo nyie mnakuaga ving'ang'anizi sana, kwa sababu kwamba kweli kabisa kuna mama anauza viwanja, kwamba kuna kweli kabisa kuna mama ameuza viwanja vyote na asikia ambiwi kwa huyo baba. Anasema ni karogwa au nini aisee, ni kurogwa au nini aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba kama mtu anamiliki Instagram atashindwa kumiliki app yako kweli? Hakuna kuleta habari huku Instagram. Okay. By the way, Mange Kimambi amesema hii habari yote ataileta Instagram. Kwa sasa kwa madada wa taifa, fanya kama unatoa sadaka hii habari uilete Insta. Yakaja akasema alafu dada, mbona huyu dada ni mkubwa kuliko Maulidi Kitenge au macho yangu yananidanganya? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema mwanamke akitapeli mali za mwanaume, mwanaume ni mpumbavu, ila mwanaume akijiongeza milio kaka Mau endelea kudanga kaka, washike adabu hao. Huyu akaja akasema Deborah lazima awe separate na ndoa kwa umri wake huo, kazaliwa 73 da hadi huruma, ndo maana anapelekeshwa. By the way, kuna cheti cha ndoa ambacho Mange Kimambi kaweza kukiposti cha Maulidi Kitenge pamoja na huyo Deborah, ambapo huyu Deborah alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 8 1973, ambako Maulidi Kitenge alizaliwa tarehe 3 alizaliwa mwezi wa 3 tarehe 23 1975. Kwa hiyo manake Deborah alikuwa ni mkubwa kwa Maulidi Kitenge. So huyu hapa ndo anasema kwamba huyo Deborah lazima awe separate na ndoa kwa umri huo. Huyu akaja akasema halafu bi harusi ni mkubwa kuliko bwana harusi 73 kwa 75. Anasema kwamba du. Huyu akaja akasema Zari mbona 79, Shakibu 94. Huyu akaja akasema huyo Deborah tumuone na yeye bwana, ila wanaume wa Tanzania jamani, bora tunije huko na mimi Marekani. Dada wa taifa, hawa Mario wa Tanzania wamenishinda tabia. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange, kwani Deborah hakurekodi dudu? Akaja akasema kwamba jamani, kuna muamara katumiwa $3, yani nimecheka, haachi chochote. Anasema kwamba kama wezi wa mtaani, akikosa TV anapita hata na ndara mlangoni. Anasema kwamba aibu ya karne hii, kujifanya safari kuvaa designer kumbe scammer. Akaja akasema kwamba nikahisi ilikuwa ni vocha jamani, kwa sababu kwamba naona hadi sasa ana ndoa 70 Maulidi Kitenge. Akaja akasema da, jamaa amenishinda tabia, hakika Maulidi Kitenge ameakanyaga, lazima avae vitenge. Akaja akasema kumbe zile trip zote ni wanawake wanamwezesha wanaume wa siku hizi jamani, ni kitu gani kimewapata? Akaja akasema kwamba hela tamu bwana. Akaja akasema hata mimi nashangaa sana wai wanaume wamekuwa kama mademu. Akaja akasema pia kwamba vidume vya mbegu oye, wanaume dili Marekani, kwamba wanaume dili Marekani msisahau kama Akaja akasema mimi ndo mwanamke pekee ambaye ni age go na siko desperate na ndoa. Hivyo wanawake mmerogwa na nani? Unalipa mihela, unalipa kwamba unalipa mihela, jitu lina ndevu wala sio mlemavu. Yani ni hivi, ukilea mwanaume hutakaa ufurahie, wewe utaishi kwa wasiwasi, tuna maumivu maisha yako yote, na Mungu hatokaa na kupumzisha kwa mateso, maana una kiranga cha kusimama nafasi za wanaume. Mungu hapendi, unamkasirisha. Yeye akaja akasema kwamba utakufa huna mume, wacha kujifariji, tafuta bodaboda wao, kwamba tafuta bodaboda, bodaboda wako akuliwaze. Yeye akaja akasema utakufa huna mume, acha kujilawaza wewe. Yeye akaja akasema kwamba mimi niliolewa na nina mtoto, anasema kwamba nina kitoto changu kimoja. Kwamba nikachoka matukio nikatoka, saa hii sitaki tena kusikia kitu kuhusu mwanaume. Wanaume wenyewe ndo hawa wanaotaka kulelewa. Kama ndoa ni uzima, wacha tufe. Yakaja akasema lakini Mange Kimambi, wanawake waache ujinga jamani. Tutawalaumu sana wanaume, ila kwa kweli ifike mahala wanawake wabadilike na waache kuwa desperate ndoa. Sasa umerudi kitenge huko wanawake kibao, bado mtu uko Marekani unaolewa naye, umekosa wanaume huko Marekani kote, wanawake bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ni kweli kabisa wanapenda sana ndoa wanawake wa Kitanzania. Anasema kwamba tusioolewa tunaonekana hatuna dili, yaani mwanamke wa Tanzania mnyime kila kitu lakini mpe ndoa. Kwa sababu stori za kawaida sana hizi, wakishazijua una kwamba wakishajua una kitabu cha nje una kwamba unaoata ofa za ndoa kila siku, sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema ukiona mwanamke anahonga sana mwanaume ujue hajapendwa huyo, yeye ndo kapenda mwanaume, huwa anahonga kwa mwanamke anayempenda. Kaamua kuoa mwanamke anayempenda, huyo mwingine hakupendwa, alichunwa tu. Kwamba Maulidi Kitenge bora sasa hivi ndo ameamua sasa kuoa mwanamke ambaye anampenda, lakini Debora yeye hakupendwa, bali alichunwa tu.